Ikhwana al-aiza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, popote pale mlipo. Mimi leo napenda niwasalimie. Nawasalimia tukiwa kwenye mfungo huu wa Ramadhan, kwenye kumi la kwanza, tukiwa mwezi huu Machi 2024. Nawasalimia tu, lakini nawasalimia leo na kuwajulisha rasmi ndugu zangu, marafiki zangu, wapendwa wafuatiliaji wangu kwamba tumekwenda sawa muda wote, lakini leo sasa nazungumza na nyinyi rasmi kabisa nikiwa msemaji maalum wa Samahat Mufti al-Jamhuriya Ad-Doktor Abubakar Zubair bin Ali ibn Mbwana, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Wandugu wapendwa, mimi nikiwa mtumishi wenu mtiifu, mutawadhi amamakum na mukhlisan lillah subhanahu wa ta'ala, naomba nitumie fursa hii adhim kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunitoa huko alikonitoa miaka hiyo huko na kunileta mpaka hapa katika mazingira haya, na kila aliyeshiriki katika kunifikisha hapa, ikiwa ni pamoja na baba na mama yangu ambao wako kijijini Bolisa, Mzee Othman Nkussa na Amina Yulu, kaka zangu wote na wakazi wa kijiji kitukufu cha Bolisa. Kusema kweli, malezi yao na walimu walionifundisha katika shule ya msingi Bolisa, ambao ndio walioweka msingi, pamoja na Sheikh Musa Hassan Masiru ambao ni mwalimu wangu wa kwanza wa dini ya Kiislamu. Lakini zaidi ya hapo ni washukuru walimu wangu walionifundisha pale Chang'ombe Islamic Center, lakini walimu wote walionifundisha popote pale walionifundisha. Zaidi ya hapo nishukuru Azhar Sharif kwa kuniwezesha kufahamu mengi kupitia daurat ambazo nilizokwenda kusoma nchini Egypt. Lakini zaidi ya hapo nishukuru sana kipekee Wizaratul I'lam ya serikali ya Misri, Wizara ya Habari ya nchi ya Misri kwa kuniwezesha kwenda kujifunza kule elimu hii ya habari na Vision Audio Production. Nashukuru sana na nawashukuru wanafunzi wenzangu ambao tulisoma pale, ambao sasa tunapozungumza wanatoka nchi mbalimbali. Nampongeza sana na kumshukuru Rosina Mbewe kutoka Zambia TV, lakini Amadou Ba kutoka Gambia Television, Sufian Adam Ali kutoka Sudan TV. Namshukuru sana Matimba Nkonje kutoka Super Sport, Alex Ashe kutoka Ghana Television, Joke Ige kutoka Nigeria Television Network, Janga Sando kutoka Liberian Television, na wengine ambao tulisoma nao masuala haya, lakini maprofesa wote ambao waliotufundisha, mimi nawashukuru sana. Nashukuru shirika la Sasakawa Global 2000 ambalo liligharimia kozi hiyo, lakini nashukuru Umoja wa Mataifa chini ya UNESCO ambao walifadhili kozi ile ambayo ilikuwa ni ghali sana. Lakini mimi narudia kumpongeza na kushukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye aliamua kuniteua kwenye nafasi kama mwandishi maalum wa Mufti na sasa kama msemaji maalum wa Samahat Mufti al-Jamhuriya. Mimi napenda leo nijibu swali dogo kabla sijaendelea. Wengi katika wale wenzangu ambao tuliosoma nao ni wakurugenzi wakuu kwenye televisheni mashuhuri zilizoko duniani, ni program organizers kwenye televisheni nyingi za hasa bara la Afrika. Yaani ninapozungumza wale niliojifunza nao mambo hayo ni wakuu kwenye televisheni na news network kubwa za bara hili la Afrika. Na mimi nimeendelea kubaki kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mufti kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyopanga, na nashukuru sana kwamba ilipangwa hivyo. Zaidi ya hapo niwashukuru viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Namshukuru Alhaji Nuhu Jabir ibn Mruma, katibu mkuu, amenisaidia sana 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 sana. Lakini mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Alhaji Ad-Doktor Khamis Ibn Mataka namshukuru sana pia.
Lakini naibu katibu Alhaji Mwenda Ibn Mwenda, ndugu yangu nakushukuru sana, na namshukuru Abdul Shakur Omar Ibn Mnungane ambaye ni katibu katika ofisi ya Mufti tawala za mikoa na misikiti. Bila kuwasahau maafisa wote wa ofisi ya Mheshimiwa Mufti Alhaji Sheikh Musa Ibn Hamed Ibn Juma Ibn Hamed ambaye ndio mkuu wa maafisa wote wa ofisi ya Mufti, nawashukuru sana. Lakini Alhaji Bagwan Ibn Jumbe, nawe nakushukuru sana. Muda wote tumetoka kwenye zero mpaka hapa tulipo, walillahi alhamdu. Lakini nawapongeza viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wa mikoa yote, mashehe wa mikoa, makatibu wa mikoa na wenyeviti wa mikoa wote, mashehe wa wilaya zote humu nchini wamenipa ushirikiano mkubwa sana, bila kusahau viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu. Nawashukuru sana viongozi wa Shura ya Aimma, Sheikh Kundecha, wallahi Mwenyezi Mungu akulipe, tumekaa vizuri sana na muda wote umekuwa ni mshauri mzuri na mwelekezaji mzuri, na hata panapokuwa na kasoro, kusema kweli unashauri vizuri. Nakushukuru sana. Lakini nawashukuru viongozi wa Hayat Kibarul Ulama, Dr. Ibrahim Ghulam, nakushukuru sana, kusema kweli ni mwenzangu wa karibu kabisa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe. Viongozi wa Turuqul Qadiriya wa Shadhiliya kote humu nchini, mimi nawashukuru na kuwapongeza sana. Lakini viongozi wa madhahibi mbalimbali humu nchini, mimi nawashukuru na nawapongeza sana, kwa sababu tumekwenda sawa kusema kweli, na mchango mkubwa katika mimi kufika hapa nilipo. Na kusema kweli mmefanya hivyo kwa moyo ambao ni msafi kabisa, moyo mweupe, mmeendelea kuwa na mimi mpaka hapa. Wale wote ambao nimefanya nao kazi, wanaonisaidia kusambaza taarifa maeneo mbalimbali, na washukuru na kuwapongeza sana. Kila mtu aliyefanya zuri na hata wale waliofanya mabaya, najua wote hawa ndio waliochangia katika mimi kufika hapa nilipo. Kila aliyefanya zuri au baya, mimi namshukuru sana na kumpongeza kwa sababu tumefika hapa tulipo. Lakini muhimu ambalo nalotaka kuambia ndugu zangu, ofisi ya mwandishi maalum wa Mufti bado ni ofisi muhimu sana, na ofisi zenu nyinyi huko mikoani, mashehe wa mikoa na makatibu za waandishi kwenye maeneo yenu ni muhimu sana, kwa sababu wakati huu tunapokwenda, tunakwenda wakati ambao dunia inaendelea kufunguka, na kwa hiyo channel mbalimbali za kawaida za YouTube, za kwenye Facebook, za Instagram, za WhatsApp zinazidi kuchomoza, na kwa hiyo uhabarishaji sasa unazidi kupanuka. Sasa mimi nashauri sio tu ofisi ya Mufti, naamini ofisi hii, idara hii kwenye ofisi ya Mufti inahitaji watu wengi sana, hata 10 kwenda mbele. Tena inahitaji vifaa vya aina nyingine vya kisasa vinafuata na teknoloji na elimu na maarifa na organization ya kisasa zaidi ambayo itakwenda na mabadiliko. Na huko mikoani mimi nashauri wale ambao hawana bado maafisa wa habari wa mikoa wafanye utaratibu wa kutengeneza, na wa wilaya na wakata na wa misikiti. Na washauri tena maafisa wa habari wasiwe tu ni mtu mmoja, kuwe ni mtandao, kuwe na watu wawili, watatu, wanne hadi watano. Na ni lazima iwe hivyo yani. Ni lazima iwe hivyo kwa sababu ndio dunia sasa imefika. Kama ilivyofika wakati baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, ukafika wakati ikabidi Qur'an tukufu hii iandikwe, basi inabidi hivyo. Kama hivi sasa tunapozungumza inabidi kuwe na vyuo vya kufundisha, misikiti iwe ya namna hii, ndio sasa inabidi iwe namna hiyo. Yani ni mambo hatuwezi kukwepa, ikhwana al-afadhil. Siri na lengo ni lile lile, kwamba nyinyi mashehe, nyinyi viongozi mnafanya mengi, mnafanya mengi mazuri sana, na hasa viongozi wa baraza mnafanya mengi mazuri sana, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu, kuanzia zile taasisi za kitaifa hata zile taasisi pinzani. Mimi ninasema viongozi wa Ibadhia, viongozi wa Mashia, viongozi wa Ansaru Sunna, viongozi wa madhehebu yote ambayo yaliyoko hapa nchini. Mimi Harith Othman Nkussa sana na Hatom River kama msemaji maalum wa Mufti nasema mnafanya mambo mazuri sana, na mimi niko pamoja na nyinyi usiku na mchana kusema kweli, na nimejitahidi muda mwingi sana kufanya kazi kwa ushirikiano wa pamoja. Mambo madogo madogo ni ya kawaida, lakini tuko pamoja. Yaani kuna viongozi wa taasisi wanaendesha mashule, wanaendesha misikiti, wanaendesha vyuo vya Kiislamu. Hayo ni mambo muhimu na lazima tukubali kwamba mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, kila taasisi inafanya mazuri, kila madhhabi wanafanya mazuri, kila yani haya mambo mimi nakiri kabisa min samim qalbi kwamba mnafanya mambo mazuri, na natoa wito kwa viongozi wa BAKWATA wa ngazi zote, mikoa, wilaya, kata mpaka misikiti, Wawape ushirikiano viongozi wa taasisi zote pasina kujali kwamba wanatofautiana nao kwenye maeneo gani, ili mradi hao wanaendelea kuimarisha msikiti, wanaendelea kuimarisha madarisi, wanaendelea kufundisha Qur'an, wanaendelea kufundisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wote kwa pamoja tuendelee kuwaombea viongozi wetu wa dini wa ngazi zote, wa taasisi zote. Nasema ngazi zote, wa taasisi zote. Naam, tuwaombee kheri. Lakini pia tuwaombee kheri viongozi wetu wa taifa letu hili adhimu, tuwaombee kheri viongozi wa ngazi zote. Mwenyezi Mungu awape sadaka, awape istiqama, awaepushe na kila majanga, na tuwaombee sana viongozi wanaotulinda usiku na mchana, maafisa mbalimbali wa majeshi yetu wanaotulinda, madaktari wetu wanaotutibu, walimu wetu wanaotufundisha, wakulima wetu wanaolima vyakula tunavyovitumia, wa mafundi wetu na mainjinia wetu wanaotutengenezea mabarabara, mainjinia wetu wanaotutengenezea vitu kwenye viwanda mbalimbali. Tunashukuru sana wote, tunatuendelee kuwaombea wote, wavuvi wetu wanaovua kwenye mabahari, madereva wetu wanaotuendesha kwenye mabarabara mbalimbali humu nchini. Tuwaombee Mwenyezi Mungu wote, Mwenyezi Mungu awape taufiki, awanyooshe, awasaidie. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete amani, sio tu hapa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, lakini duniani kote. Na Mwenyezi Mungu atuwezeshe nchi yetu sisi, kwanza baraza letu BAKWATA, taasisi zetu za Kiislamu mbalimbali ziwe zina uhusiano mzuri baina yao, lakini ziwe zina uhusiano na taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa, ziwe zina uhusiano mzuri na serikali, na ziwe na uhusiano mkubwa na wafanyabiashara wetu na wataalamu wetu kote duniani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya taifa hili liwe nuru, liwe kama taa hapa duniani, liwe juu kwa namna zote, liwe na maendeleo endelevu. Naam, na nasema wale ambao wanaonisaidia sasa huku na kule, ikiwa ni pamoja na kijana Babdeo ambaye tumesema aendelee kuwa mwandishi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, mwandishi mwandamizi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mpeni ushirikiano, mimi nasema mpeni ushirikiano, na waandishi wenu wamekuwa ni wapeni ushirikiano, wasaidieni, kaeni nyuma yao, wahusieni mema, wapeni moyo ili waendelee kufanya kazi ya kujitolea. Na mwisho nawapongeza sana wanahabari wote kote nchini wa vyombo vyote, nasema vyombo vyote biakmaliha, vya taasisi zote, vya watu binafsi, mahma kana, vinafanya kazi nzuri. Achie mbali mambo madogo madogo, lakini vinafanya kazi nzuri kwa sababu vinahubiri wema, vinahubiri amani, vinahubiri mema, vinahubiri ufuataji wa sheria, vinahubiri uadilifu, vinahubiri maadili na kadhalika. Allah subhanahu, nashukuru viongozi wa vyama vyote na NGO zote na vyama hata vya kisiasa vyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wape sadad, wape hikma, wape busara, wape afya njema na wape maisha marefu. Harith Uthman Kosa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Iranji Ubayudi, msemaji maalum wa Mheshimiwa Mufti wa shukran.